Hizi nyumba za watu unapiga kelele sasa watu wamelala bwana. Nini sasa kitu gani?
Sipige makelele dingine nao matatizo kwanza, nao matatizo wewe baba hapo nataka yani selewa hapa kati baba.
Yaani ninaye matatizo. Wewe kichwa chako kizima kweli wewe?
Kichwa kizima ndo maana ninagonga magiti kuomba msaada, si wanasema Tanzania wote ni malaia wa nchi moja baba.
Ah, unaomba msaada. Msaada wako ule pale.
Eh baba.
Kama unabeba uchafu sema.
Mimi nitie mwenye kadamnasi kwanza, naona wewe kwanza una
Kadamnasi ndio nini? Yaani kadamnasi nini?
nitie huyo baba, mimi nitaelewana naye maana sikumanya kwanza naleta makelele gani?
Mimi sikuelewi unachozungumza bwana.
Kodi vipi?
Fresh mwanangu, mimi simuelewi unajua huyu.
Kama kawa.
Wewe unamuelewa lugha anayoongea?
Naona kama namba A vile. Vipi?
Hii namba A ingekuwa D mimi ningeelewa. Hii A.
Do.
Unaionaje? Kumbe mke wangu anapataga shida hapa nyumbani. Kumbe ninavyoenda kazini mke wangu anapata shida, mizigo kama hii inakuja hapa. Au katumwa huyu?
Basi poa, kazi unayo hapo mzee.
Hii namba A si imepotea. Ah, sikiroba kile pale sawa. Kama unataka utabeba uchafu. Kama unataka mimi naenda kupumzika bwana. Kama umetumwa uje kunigombanisha unipati kwa staili.
Oa nitie huyo jamaa mwenye mnyama pale, tutaelewana.
Nikuitia utampata wapi wewe? Nenda kofia nyekundu kana nenda kusafisha jiji.
Kwanza naonekana yeye nao mahera. Ish. Oa nyinyi mnakuja kuwaje? Ningekuwa huko nyumbani yani ningepata hiyo kadamnasi ya kutosha, ningepata hao malaia yani ningelala mpaka kesho asubuhi, ningeamka ningejua hao mambo yangu. Kwanza nyinyi watu wa damu mnakuja kuwaje? Aise mnachanganye.